Hiyo ndio itakiwa iwe story waandishi. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo waandishi mlobebea mlitakiwa kwenda kuhoji.
Ally Kamwe kamsaliti GSM.
Yes.
Kivipi?
Amekwenda kutangaza jezi za Berkane. Jezi za Berkane zimekuwa zinauzika kuliko ni jezi za Dar es Salaam Young Africans. Nyie hamjui waandishi?
Na hiki ndio kikubwa ambacho tunatakiwa tukizungumza.
Wako watu ambao wanajaribu kutumia propaganda zao kwenda kutengeneza mfumo wa kuonekana Simba na Yanga ni maadui. Lakini Rashid, Simba na Yanga sio maadui.
Sahihi kabisa.
Simba na Yanga ni watani.
Sahihi.
Leo hii inafika mahara mtu anachukua picha aliyekwenda kugongwa na pikipiki anakwenda kuipost eti kapigwa na mashabiki wa Simba. It's not fair. Lakini Rashid, wewe hujui mechi ya Dar es Salaam Young Africans na mechi Coastal Union ya Tanga, mechi imechezeka Arusha, kulikuwa na kesi ya jinai, wewe hujui?
Bana, weekend ya soka imerejea tena. Tunazungumzia wiki iliyopita ilikuwa ni mikiki mikiki ile ya kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa ambao mchezo wa kwanza ulishachezwa kwa, nazungumzia ligi ya mabingwa Mamelodi na Pyramids. Lakini kwa upande wa Simba alikuwa na mchezo wake wa pili siku ya Jumapili, mchezo ule fainali ya raundi ya pili visiwani Zanzibar, na akawa amepoteza na kuwa mshindi wa pili. Sasa maneno yakawa ni mengi, ikiwemo tunaona mashabiki wa Yanga namna ambavyo wanazungumza, wanasherehekea ubingwa wa Berkane na nini, kwa story ni nyingi sana kuhusiana na sports. Lakini kwa wiki hii tunarejea sasa kwenye ile mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara, na leo kuna mchezo ambao unatazamwa kwa ukubwa sana ambao unatajwa endapo mnyama ataupoteza mchezo huu huenda akawa zile mbio sasa za kuwania ubingwa wa ligi kuu akawa ameziweka rehani, kwa sababu ni mchezo mgumu, mchezo ambao zile alama tatu kuzipata inabidi jasho limtoke kweli kweli dhidi ya Singida Black Star. Lakini mimi nataka nizungumze na wewe kuhusiana na shabiki ambaye, kama kuna shabiki ambaye ametrend kwa nchi nzima na nje ya nchi, basi ni Mikoi Misugu. Nakumbuka wakati wako Morocco, kwenye mji wa Berkane, Kisugu ni kama aliukamata ule mji wa Berkane. Naona mpaka TV moja na hata TV yao Berkane wenyewe kuna kipande nilikuwa nakitazama mimi, wanamuonyesha Mikoi Kisugu peke yake. Lakini ukiacha hapo, Kisugu amekuja visiwani Zanzibar kama ameiteka Zanzibar nzima, lakini kuna mashabiki bado wanajiuliza kwamba lile kombe ambalo Kisugu alikuwa anazunguka nayo na ndio linalotrend sasa mitandaoni, lile liko wapi? Alilipata wapi? Alitengenezaje? Sasa mimi niko naye sasa, tutazungumza naye hapa tumsikilize, ikiwemo hiki ambako mashabiki wanakizungumzia, mashabiki wa Yanga wanakilalamikia, kwa sababu Kisugu ni mdau wa soka. Yeye atatuambia mashabiki wa Yanga wanalalamikia, na tunaona kuna picha kwamba wamepigwa, wamechaniwa jezi na nini. Kama mdau wa soka naye atatuambia yeye mtazamo wake ni upi. Lakini tuanze kwa weekend ilivyomalizika visiwani Zanzibar. Mikoi Kisugu, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Namshukuru Mungu niko salama.
Bana, miongoni mwa mashabiki ambao wamechukua vichwa vikubwa vile vya habari vya juu pale, tunaita zile headline, ni wewe ndio ulishika karibu vichwa vyote vya habari. Nazungumzia kwenye upande wa sports, mkiwa Berkane kule Morocco, visiwani Zanzibar. Lakini visiwani Zanzibar kubwa ni finali ya juzi siku ya Jumapili, lile kombe lako lile.
Yes, kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, michuano ya shirikisho barani Afrika imekwisha salama. Naamini zilianza timu karibuni 50 na kidogo, lakini wamba wawili ndio wakakutana kwenye fainali, kwa maana AS Berkane na Simba Sports. Na mnapoingia kwenye mashindano lazima bingwa apatikane. Bingwa amepatikana Berkane. Lakini kama ulivyozungumza, watu wengi wanazungumzia historia ya kombe. Kwanza niwaambie siri moja. Mpira mchezo wa miguu ni furaha. Mpira mchezo wa miguu kuna muda unahitaji vionjo hizi ili ladha mpira wa miguu uweze kuwa nao. Leo hii watu wengi wamestaajabu kwa namna ambavyo mimi nilivyokuwa mbunifu kwenda kubuni ile kombe na kutamba nalo Tanzania. Lakini kwa nini imekuwa mazungumzo? Kuzungumzwa si dhambi, lakini unazungumzwaje? Leo hii mimi naamini mashabiki wote wa Simba wamenizungumza vizuri kwa namna ambavyo wameona mshabiki mwenzetu wa Simba amekuwa mbunifu wa kwenda kunogesha fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini kuna watu wengine wanahoji, mashabiki wapinzani wetu hawa,
Kama juzi Yanga kuna sherehe zao wakati wanasherehekea ubingwa.
watani wetu wa jadi hawa,
Wakati wanasherehekea ubingwa wa Berkane Yanga walikuwa nalo.
wanazungumza kombe Kisugu lile liko wapi? Kwanza Kisugu hakuwa na kombe. Kisugu alikuwa na mfano wa kombe. Kuna vitu viwili, kuna kombe original na mfano wa kombe. Na ndio maana leo nitoe somo, ukienda buchani, kabla hujaingia buchani, nia na mazumuni unafuata nyama, lakini nje ya bucha unakwenda kukutana na picha ya ng'ombe. Ni ng'ombe?
Kwamba unaona picha ya ng'ombe unajua hapa ni buchani inauzwa nyama.
Inauza nyama ya ng'ombe. Maana yake ng'ombe halisi, nyama halisi unaenda kuikuta wapi? Unaenda kuikuta ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika ubunifu. Na hao niosema watani wana haki ya kusema kwa sababu ni watani wetu. Mimi leo nimevaa fulana hapa yenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na nikaandika maneno mipasi ya mama, kazi na utu.
Mama yetu Mama Samia.
Lakini je, huyu ni Mama Samia halisi?
Hiyo picha ya Mama Samia hiyo.
Maana yake hii ni picha. Kwa hiyo mimi nilikuwa na picha la kombe linalofanana na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanaouliza Kisugu kombe liko wapi? Jibu nenda kawaambie kupitia Kajenjere, kombe liko nyumbani, wakitaka waje kupiga nalo picha. Lakini kombe asili wanalo Berkane, wakitaka waende Morocco.
Uchebe Yanga jana kwa anambia Kisugu ndiye kawaponza wenzie lile kombe lile.
Moja katika watu ambao siwazungumzii kwa undani sana Uchebe.
Kwa nini?
Na mimi katika sifa duniani huwa namsifia sana Mungu kwa namna ambavyo Mungu alivyoumba vitu vyote duniani, aliona kwamba kuna haki na kuna msingi ya kuviumba. Lakini leo Mungu mimi angenipa ofa kama Kisugu, angeniuliza Kisugu kitu gani unatamani nikiongeze, basi ningemwambia Mungu tengeneza mfumo wa akili ziwe zinauzwa dukani, ili ukimwona ndugu yako zimepungua akili zake unakwenda kununua unamuongezea. Sijui umenielewa vizuri?
Kisugu.
Kwa hiyo moja, kukosa bidhaa za akili kuuzwa dukani, kuna watu ndio maana mpaka hii leo wanakwenda kusumbuliwa na ugonjwa wa afya ya akili. Hiyo ndio itakiwa iwe story waandishi. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo waandishi mlobebea mlitakiwa kwenda kuhoji.
Ally Kamwe kamsaliti GSM.
Yes.
Kivipi?
Amekwenda kutangaza jezi za Berkane. Jezi za Berkane zimekuwa zinauzika kuliko ni jezi za Dar es Salaam Young Africans. Nyie hamjui waandishi?
Du.
Hamjui?
Sema na hiyo kodi hiyo na hilo wazo, hata hilo wazo mimi sikuwa nalo kikweli.
Hamjui? Huwezi kuwa nalo kwa sababu hutaki kusimama katika uasilia wa kazi yako. Unasimama kwenye mahaba na mapenzi, na ndio maana waandishi wengi baadhi yenu mnaferi. Leo tukio lile ni video imetambaa, kwani Kisugu amekuwa story kwa sababu ni sio video? Nyie hamkumuona Ally Kamwe kavaa jezi ya Berkane anacheza?
Anayo.
Hamkumuona?
Anayo story.
Sio story hiyo? Mmesema?
Watu imezungumzwa wakati wanasherehekea kombe.
Mnaogopa? Eh? Leo watu wangapi ambao wamewekeza Dar es Salaam Young Africans?
Wengi.
Hivi unawaacha wote unakwenda kumbrandi mtu mwingine?
Kwamba labda ni mambo ambayo walikubaliana kama club.
Masikini na yule ndugu yangu naye kubwa jinga yule mzee wa maokoto. Lakini yeye kidogo kidogo afadhali, kidogo afadhali. Yeye akaona mimi siendi na watoto wadogo wasije kuniharibia. Yeye kapiga suti ujue.
Mzee wa Maokoto.
Mzee wa maokoto kapiga suti. Lakini yule usijitambua, nenda kamwangalia godi yangu alichofanya. Waandishi, kuna muda mwingine vyombo vyenu hivi vitumieni somo kwenda kuwafundisha watu wajirekebishe. Kwenda kuwapa watu somo wajielewe yeye yuko katika level ipi.
Kwa GSM amesalitiwa kwenye biashara.
Hizo ndio story izungumzeni. Leo story imekatwa. Kisugu kombe, Kisugu kombe. Mimi kombe nimebeba limemwasili mtu. Hivi unaamini walichofanya ma-influencer wa Yanga wamekwenda kuiasiri mwekezaji wao?
Bado anaendelea na sherehe
Jana amenipigia simu Ghalib Saidi, GSM, tajiri yule.
GSM
Na ameniambia ananipeleka Dodoma.
kwenye
Kesho nakula GSGR anakwenda Dodoma kwenye mkutano mkuu wa chama.
mkutano wa sisi chama tawala.
Yes. Ashindwi.
Sahihi.
Na ameniambia katika hiki ulichozungumza Kisugu umezungumza kweli, endelea kukizungumza ili uwafundishe hawa.
Yes, wadogo zako wale. Lakini labda ni sehemu ya ubunifu, maana niliona ile kombe, mfano wa lile kombe lilokuwa nalo walikuwa nalo na wao pale
Mimi nilitegemea labda mngenipongeza kwa ubunifu mkubwa. Leo hii fainali yetu iliyofanyika Zanzibar, moja katika fainali bora zilizofanyika Zanzibar za shirikisho imefanyika Zanzibar. Na sisi watu wa Simba tusifieni, tumekuwa wabunifu.
kwa misimu ya karibu.
Si wabunifu tu katika mashindano yanaandaliwa na Kafu, lakini pia ni wabunifu katika ligi ya ndani. Leo hii Simba ndio pekee kwenye ligi ya NBC tumefanya ubunifu mkubwa kuliko mashabiki wa timu nyingine yoyote. Kuna mtu anaitwa mzee wa Kinyago Simba Sports, yeye amebuni amevaa zake kinyago. Kuna mtu amebuni yeye anatembea na ungo. Kuna mtu amebuni yeye anatembea na begi, ameweka begi la nini? La makombe.
Kuna mtu ameamua kila mechi ya Simba anafanyaje? Ajicho. Dhamira na nia ya Simba ni kunogesha katika mechi zetu ambazo tunaenda kufanyaje? Kuzicheza. Kwa hiyo waambie kombe lipo.
Sawa Kisugu, tuje sasa kwenye malalamiko sasa baada ya mchezo. Malalamiko inaonekana kwamba sasa hivi mnaambiwa mashabiki wa Simba ni watu ambao mnalalamika, tuna lawama zote zimepelekwa kwa mwamuzi ambao wenzenu Yanga wao wamesema wao wamejitoa, wamemsamehe
Nani alimlalamika mwamuzi?
mwamuzi Behane Beida.
Nani alilalamika?
Si ndio tunavyoona mashabiki wa Yanga wanasema
Nani? Kama wao wanasema wana haki ya kusema. Simba ina msemaji.
wewe hujalalamika.
Msemaji wa Simba Ahmed Ally. Ahmed Ally akisema Simba ndio imefanyaje? Imesema. Umeshawahi kumsikia Ahmed Ally analalamika juu ya mwamuzi?
Naongelea mashabiki kama wewe ambao wengine.
Sasa mshabiki ana nafasi yake katika mtazamo wake.
Bana, wewe kwa upande wako ile kadi ya Yusuf Kagoma kama mwanamichezo, sababu maana bana nazungumza na wewe kama mwanamichezo sio shabiki tena. Ile kadi ya pili ya Yusuf Kagoma ambayo ikapelekea akapewa kadi nyekundu, kwa mtazamo wako, maana ukiangalia watu wamepishana kwenye kwamba ile ilikuwa, maana wanasema ukweli tu usemwe. Ile kadi sio kadi ile.
Ukweli uko hivi, mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi kwenye mpira ndani ya dakika 90 kwenye pitch ni referee.
Sahihi.
Na maamuzi haya yamepewa kwa mujibu wa sheria namba 5 katika sheria 17. Kama yeye ndo amepewa mamlaka ya kwenda kuamua na ameshaamua kwamba ile ni yellow card, anakwenda kupewa red card, sisi nini tunajadili? Mjadala wetu unakwenda kumgeuza akili yeye kuifanya ile sio kadi. Rashidi, waandishi ulizeni vitu vya msingi.
Lakini mlionewa.
Lete maiki. Ulizeni vitu vya msingi ili watazamaji wenu wende kujifunza kitu katika wale ambao mnawafanyaje, mnaowauliza. Leo hii unataka kuleta mjadala wa mwamuzi juu ya maamuzi yake. Vyovyote mwana Simba atakavyosema yanaweza kuenda kubadili maamuzi ambayo tayari yameshafanyika.
Nikasema kwa mtazamo wako wewe.
Swali nasema hivi, yanaweza yakabadili maamuzi ya mwamuzi ambayo yameshafanyika.
Maamuzi yakishatolewa inakuwa imetoka
Nini hasa tunajadili? Msingi nini?
kwamba ile kadi nyekundu.
Hapa la kuzungumza, Simba amechukua nafasi ya pili ya shirikisho barani Afrika kwenye timu 56. Rashidi, una mtoto wako anasoma shuleni, wako watoto 60. Mtoto wako anakuja na majibu ambayo tayari amefanya mtihani, amekuwa mtu wa pili katika watoto 60. Rashidi, naomba uje hapa kwenye mic ugeuke, unampongeza mtoto wako au unamwambia kafeli? Hebu weka kwenye mic pale ujibu.
Lazima umpongeze bwana, unachaje kumpongeza kwenye watoto 60 anaibuka kuwa mtu wa pili ama anashika nafasi ya pili, lazima umpongeze.
Sasa kwa nafasi hiyo mwandishi leo simama wapongeze Simba Sports kwa kazi kubwa na kazi nzuri walifanya kwenye kombe la shirikisho.
Hongereni sana na tulikwisha pongeza, tulikwisha pongeza. Mmevaa medali.
Hiyo ndo mambo, ndio vitu vya kuzungumza. Sio wakati huu kwenda kudiscuss mwamuzi ambayo chochote utakachokwenda kudiscuss ya kwenda kubadili maamuzi ya Rashid.
No. Sawa bwana, hilo tuachane nalo kwa sababu unaweza kuwa mjadala mrefu ambao unaendelea kuzungumzwa huko. Bwana, turejee kwa wapinzani wenu Young Africans, watani zenu wa jadi kama ambavyo uliwataja. Wenyewe wanalalamika kwamba pamoja na kuingia kwenye fainali ile na wakiwa kama sehemu ya washereheshaji wakapigwa. Na wewe picha umeziona, na juzi kuna picha niliona ukasema wewe ukweli unaujua.
Jambo lolote linaendeshwa kwa mujibu wa taratibu ya hilo jambo mliolipangia. Muhimili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukenda kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hautaachwa salama.
Kwa mliwapiga kweli.
Ule mchezo ulikuwa na taratibu yake. Sisi kama wenyeji tuliandaa taratibu Berkane, sehemu ambapo ya kufanyaje? Ya kukaa.
Ya kukaa wageni wenu Berkane.
Wageni wote wa Berkane wanatakiwa wakae. Watu wote walikuwa tofauti na Simba wanataka wakae sehemu hiyo moja. Leo Rashidi, Simba wamekaa 400 sehemu. We Yanga mmoja unakwenda kujichomeka ndani na jezi yako. Kinachofuata ni nini?
Lazima watu watakutingisha.
Wamekosea wenyewe. Lakini Rashidi, wewe hujui mechi ya Dar es Salaam Young Africans na mechi Coastal Union ya Tanga, mechi imechezeka Arusha, kulikuwa na kesi ya jinai. Wewe hujui?
Du, kesi ya jinai.
Hujui?
Jinai maana yake
Sasa nakupa homework hiyo kafanye. Nini kilitokea?
kesi ya jinai.
Nakupa homework kafanye nini kilitokea? Rashid, nataka niwaambie watu wasitengeneze propaganda ya kutaka kwenda kuchonganisha kati ya Simba na Yanga wawe maadui.
Na hiki ndio kikubwa ambacho tunatakiwa tukizungumze.
Wako watu ambao wanajaribu kutumia propaganda zao kwenda kutengeneza mfumo wa kuonekana Simba na Yanga ni maadui. Lakini Rashid, Simba na Yanga sio maadui.
Sahihi kabisa.
Simba na Yanga ni watani.
Sahihi.
Leo hii inafika mahara mtu anachukua picha aliyekwenda kugongwa na pikipiki anakwenda kuipost eti kapigwa na mashabiki wa Simba. It's not fair.
Amegongwa?
Ameanguka na pikipiki. Alafu mtu anachukua anasema mashabiki wa Simba wamempiga mshabiki wa Yanga. Huu ni upuzi ambao haustahili kuvumiliwa.
Mimi kwa muda ambao nakufahamu, naamini kabisa kwa umri, kwa namna ambavyo nakufahamu ni miongoni mwa mashabiki wana michezo ambao nafahamu hata kama ungekuwa na midadi kiasi gani wewe huwezi kunyanyua ngumi kumrushia shabiki wa timu pinzani. Nafahamu hicho kitu Kisugu wewe ukiwezi. Labda una lipi la kusema sasa kama wapo mashabiki wa Simba ambao ni kweli waliamua kuinuka wakachukua hatua kama hizo?
Kwa nini unabeza kama wapo wa Simba? Wewe uamini kwamba hata Simba nao washapitia katika kipindi kama hicho kutoka kwa mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Simba kupigwa?
Uamini hicho? Sasa kama mwandishi unaamini, kwa nini unabezi? Hii ndio shida zenu waandishi.
Mimi sijabezi.
Ila mimi binafsi kama Kisugu nakemea vitendo ambavyo si vya ungwana kwenye mpira. Aidha vinafanywa na watu wa Simba au vinafanywa na watu wa Yanga. Simba na Yanga ni tunu la taifa. Vimetengenezwa vilabu vyetu kwa ajili ya umoja, ushirikiano, upendo na urafiki ndani yake. Kama kuna watu wanakuja minajili yao, midhamiri yao, kuona namna ambao wanakwenda kugombanisha Simba na Yanga wawe maadui, tuwakemee kwa jina la Bwana. Tuwakemee kwa jina la Bwana. Kwa sababu mimi naamini Simba na Yanga si wagomvi, Simba na Yanga ni nani? Ni utani. Kwa hiyo Rashidi, shida ya waandishi mnabezi.
Yani kuna
Leo baada ya mfumo kuzungumzia kuondoa sitomfahamu zinazotokea katika hivi vilabu, leo mnabezi, mnahisi kwamba Simba ndio watu ambao wanaendelea kufanya nini haya mambo. Na ndio maana nikasema Rashid, nakupa homework kupitia Kajenjere. Wewe moja katika waandishi bora, wewe mwandishi bora, nenda kafanye research mechi ya Yanga na Coastal Union, kombe la FA Arusha, nini kilitokea?
Sawa bwana, tuachane na hilo. Kama ulivyoniambia nitakwenda kufanyia homework, baadaye nitarudi tena majibu na mimi nitakwenda kutazama, maana ni kitu ambacho kimekwisha pita, ni cha muda kidogo. Sawa. Bwana, sherehe bwana za wanajangwani bado zinaendelea kusherehekea ushindi wa RS Berkane na nadhani wao wamezishuhudia, ikiwemo hata msemaji mwenyewe Ally Kamwe
Wapongeze.
kwa kusherehekea ubingwa wa Berkane.
Yes, wapongeze na tuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, waendelee kusherehekea huo ubingwa Berkane.
Bana, wenyewe Yanga wanasema bana wanafuata ile ratiba ambayo mlitoa nyinyi ndipo mngetoa ubingwa. Wenyewe ndio wanaishi nayo ile ratiba.
Nimesema wapongeze na nimesema waendelee kuombea tuombee dua, waendelee kufanya sherehe katika ushindi wa nani? Wa Berkane.
Kisugu, hilo moja, tumalize na la mwisho. Tumalize na la mwisho. Bana, mchezo wenu wa Ligi Kuu NBC Tanzania.